Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Wengi tulishuhudia mwanadada Wema Sepetu ebana alifunguka kwa furaha sana kwenye mitandao ya kijamii baada tu ya kwenda nje na kuambiwa kuna uwezekano wa yeye kupandikiza ujauzito na ujauzito huo ukakaa sawa kabisa, lakini atapigwa bed rest. Yani Wema Sepetu anatakiwa kukaa bed rest baada tu ya kupandikizwa huo ujauzito, ili mradi tu na yeye aweze kutimiza ndoto yake ya kuitwa mama. Na wengi tunafahamu ujauzito wa bed rest namna ambavyo unakuwa mgumu, yani mwanadada hatakiwi kabisa kutoka pale kitandani, anatakiwa kukaa tu kitandani ili mradi tu aweze kumtunza mtoto wake vizuri na afikishe muda wa miezi 9 na mtoto azaliwe. Wema Sepetu pamoja na Whozu wameweza kuafiki hilo swala, na tunaweza kusema ni hatua kubwa sana ambayo wameipiga, na tunaweza kusema pia ni furaha kubwa sana ya Wema Sepetu kwamba ndoto yake inakwenda kutimia ya kuwa mama, na hiyo ni ndoto ambayo alitamani sana itimie miaka mingi sana huko nyuma iliyopita, lakini haijatimia, na kwa sasa hivi amepata matumaini makubwa sana baada tu ya mpenzi wake Whozu kukubali na yeye kufanya huo upandikizaji, kwa sababu huenda baadhi ya wanaume ambao Wema Sepetu aliwahi kuwa nao hapo nyuma hawakutaka hilo swala la kupandikiza. Wanaume wengi wanapenda sana mwanamke abebe mimba kutumia ile njia tu ya kawaida ya kulala kitandani. Sasa Whozu namna ambavyo anampenda Wema Sepetu, basi ameamua kukubaliana na hili swala la kwenda kupandikiza mtoto nje, na kwa sasa hivi tunaweza kusema safari imewadia. Wema Sepetu pamoja na Whozu waliweza kuposti picha na video ambazo zikionyesha wanaenda airport kuelekea huko safarini kwa ajili tu ya kutimiza malengo yao makubwa ambayo wamekuwa wakitamani kwa muda mrefu. Whozu ana mtoto mmoja ambaye ni Lola, lakini anatamani pia mtoto wa pili apate na mwanadada Wema Sepetu kwa sababu ni dada ambaye anampenda sana. Ukiangalia mapenzi yao kipindi ambacho wameanza hawa watu wawili bana, watu wengi sana walizungumza maneno mabaya kwenye mitandao ya kijamii kwamba Whozu anatafuta tu umaarufu kwa Wema kama ambavyo wanaume wengine hapo nyuma waliutumia umaarufu wa Wema vibaya na kuondoka baadaye kumwacha kwa majonzi. Lakini tunaweza kusema tunampongeza sana Whozu kwa sababu hiyo sio dhamira yake. Ukiangalia upendo mkubwa ambao anamuonesha Wema Sepetu mpaka kufikia hatua mwanaume anakubali kwenda kupandikiza mtoto kwenye tumbo la Wema Sepetu, basi tunaweza kusema Whozu ni mwanaume ambaye ameweza kumpa furaha nzuri sana na mwanadada Wema Sepetu, na tunaweza kusema sisi kama mashabiki zake basi tunatamani sana Wema Sepetu hili jambo lifanikiwe na aweze na yeye kuitwa mama, kwa sababu ni jambo kubwa sana ambalo amekuwa akilitamani. Sasa baada ya Wema Sepetu kuzungumza hivyo kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia siku ya jana kuposti video ikionyesha wazi wazi kwamba wanaenda nje hivi karibuni kwa ajili tu ya kukamilisha huo mpango wa yeye pamoja na mpenzi wake Whozu kufanikiwa kuitwa mama na baba. Bana, ni jambo la furaha sana na tunaweza kusema tunampongeza sana Wema Sepetu. Lakini kuna baadhi ya mashabiki ambao hawapendezwi sana na hii tabia ya Wema Sepetu kwamba Wema amekuwa sana akiweka mambo yake wazi kwenye mitandao ya kijamii na ndio maana hafanikiwi hayo mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Ukiangalia Wema Sepetu kila jambo ambalo analifanya au kila ujauzito akiwa nao unasambaa kwenye mitandao ya kijamii, anauzungumzia na hilo jambo huenda likawa linamwathiri kwa kiasi fulani kwa ndani kwa ndani bila yeye kujua, kwa sababu ukiangalia sio kila mtu ambaye anakuchekea basi anakupenda, na hicho kitu Wema Sepetu ni kama vile amejisaulisha hivi, lakini mashabiki zake wamekuwa wakikomenti mara kadhaa na kudai kwamba Wema kitu ambacho anakifanya ni kitu kibaya sana, anatakiwa afanye jambo lake kimya kimya, ikiwezekana hata huyo mtoto anatakiwa kumuonesha siku ambayo amezaliwa tu, yani sio mimba anaonesha tumbo au anajirekodi video na kuposti kwenye mitandao ya kijamii. Hilo jambo limekuwa likiwaumiza sana mashabiki wa Wema Sepetu na wengine kudai kwamba uchawi Wema Sepetu yeye mwenyewe ndiye ambaye anautengeneza, kwa sababu bila watu kufahamu jambo gani ambalo analifanya basi hakuna mtu ambaye atamfuatilia wala kumunuia jambo lolote lile libaya. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na turn on notification.